Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tuna wajibu wa kuziwezesha sekta binafsi ili ziendelee, kwa sababu kanuni, sheria na taratibu sisi ndio tunazisimamia. Kwa pamoja na mimi nilikuja na mkurugenzi wa halmashauri ya mji, nilikuja na mwenyekiti wa halmashauri, lakini tuna bosi wetu katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya na wataalamu wetu wengine. Tulikuja kutembelea hiki kiwanda ambacho tumetoka wote kukiona na tumeshuhudia kazi zinaendelea vizuri. Kuna ushauri tumewapa na wao wametueleza mipango yao mikubwa walionayo ya kupanua na kuendeleza kiwanda chao kiendelee kuwa kikubwa zaidi. Tumekuta kuna Watanzania wenzetu zaidi ya 100 ambao wamepata ajira kwenye uwepo wa kiwanda hiki, kitu ambacho sisi kwetu ni faraja kwa sababu ajira zinatoka maeneo kama matatu. Kwanza kuna ajira hizi ambazo Dr. Samia kila siku anazitoa, tunaajiriwa tukiwemo sisi na wenzangu hapa, sisi ni wanufaika wa hiyo, si ndio? Lakini kuna mtu unaweza ukajiajiri mwenyewe, si ndio? Ehe, unaanzisha kampuni yako, unafanya nini kama walivyo hawa wenye kampuni. Lakini pia kuna ajira zinatolewa sasa na wao ambazo ni za kuajiriwa, lakini ziko upande wa sekta binafsi. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana wa kuchukua wasomi ambao wamesoma, wana utaalamu ambao wasipochukuliwa na wao, ina maana idadi ya watu wanaokosa ajira inaongezeka. Kwa hiyo ni mdau mkubwa sana wa maendeleo kwetu kwenye ajira, kwenye mapato, lakini wakati fulani na kupendezesha mji pia, si ndio eh? Kwa hiyo jamani, hongereni kwa kazi nzuri mnayoifanya na serikali ya awamu ya sita inasisitiza kupunguza urasimu kwenye ufanyaji biashara.
Tunashukuru sana.
Ndio maana tuna vikao kama mabaraza ya biashara na mengine, lakini kuja kuwatembelea namna hii pia tunakuja kuwatembelea ili kusikia kama kuna chochote ambacho mnafikiri serikali inaweza ikafanya ili mfanye kazi zenu vizuri. Ndio kazi ya serikali kuhakikisha tunapunguza mnyororo wa hatua zisizokuwa za lazima zinazosababisha biashara isifanyike kwa kasi inayostahili. Karibuni, kama kuna chochote, sisi tuko tayari kwa ajili ya kufacilitate kazi zenu ziende vizuri. Tunawatakia kila la heri, mfanye kazi vizuri, muendelee kukua, ili mkikua nyinyi kodi itaongezeka. Leo una watu 100, utachukua watu 200. Sisi kwetu ni faraja kubwa sana.
Nami nashukuru kupata fursa hii kuambatana na ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika kutembelea uwekezaji ambao upo katika maeneo yetu ya Halmashauri ya Mji wa Babati. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kiwanda cha Jogoo ni kiwanda kinachokuwa hapa tulipo, ni eneo ambalo ni la kukuza wafanyabiashara wadogo wadogo na wawekezaji wadogo wadogo. Tunaishukuru sana SIDO kwa kuweza kuwajumuisha pamoja na kuwapa nafasi hii ya kufanya biashara. Lakini pia nawapongeza pia kwa sababu wamekuwa sasa wanakwenda kuanzisha biashara eneo lingine. La msingi tu katika upande wa halmashauri na kusisitiza yale yote mlioelekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusu namna bora ya kuboresha packaging yenu ya vinywaji pale, safetyness ya wale vijana ambao umewaajiri wengi, ukiangalia ni vijana wadogo, na tunashukuru kwa hilo kwamba mnatusaidia, lakini pia na yale yote ambayo mmeahidi kwamba mtaweka vizuri ili kazi yetu iendelee kuwa nzuri zaidi. Jinsi ambavyo tunazalisha zaidi ndivyo tunavyokuwa zaidi. Nami sina mengi ya kusema, ninawapongeza na halmashauri iko tayari kuwapa ushirikiano wa wawekezaji wengine wote pamoja na ninyi mlioko katika halmashauri ya mji wa Babati. Pale mnapoona kwamba kuna jambo la kuboresha kwenye halmashauri, tunawakaribisha na tuko tayari kushirikiana nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba sekta ya uwekezaji na biashara inakuwa. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuanzishia idara maalum ambayo itakuwa inasimamia masuala ya biashara na uwekezaji. Zamani masuala ya uwekezaji na biashara yalikuwa yanaangukia katika idara ya mambo ya fedha ambayo ni ya kihasibu zaidi. Lakini sasa safari hii kwa muundo ule amewapa idara maalum ambayo itakuwa inashughulika na ninyi moja kwa moja bila kupata changamoto zozote. Hii ni katika kuboresha utendaji, lakini pia na mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Tunaye mkuu wetu pale wa hiyo idara anaitwa Nwage, nafikiri mnamfahamu, ndio anashikilia hicho kitengo kwa hiyo idara kwa sasa, na tunategemea kupata mawazo mengi kutoka kwenu, kwa sababu ninyi mtakavyokuwa mnatushauri sisi tunajua ya kiofisi, nyinyi mnajua ya kibiashara. Kwa hiyo tunawategemea sana, mje mtupe ushauri, tufanye mambo mazuri ili tuweze kwenda vizuri sana. Nashukuru sana kwa kupewa nafasi.
Sema tu naungana na msafara huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kutembelea hiki kiwanda, Lakini pamoja na kutembelea tumeona mambo mengi, moja wapo ni ajira. Sisi kama halmashauri tumefurahiwa sana na jambo kama hilo, vijana wengi badala ya kuzurura mtaani sasa wanapata ajira moja kwa moja. Na kingine, kuanzishwa kwa viwanda kama hivi ni kuunga juhudi na Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba viwanda kwanza, lakini sasa kwa viwanda kama hivi vidogo vidogo sasa vinaenda kutanuka kama hivi tulivyouliza kwamba hapa mko SIDO, lakini mwisho wa siku wamesema kwamba sasa wametafuta eneo lingine na wanaendelea kutanuka, na hivyo hivyo tutaendelea kupata watu wengi kuweza kupata ajira zaidi, na sisi kama halmashauri tutaendelea kuwasapoti kwa pale ambapo wanapungukiwa. Asanteni sana.
Naitwa Norbert John Simfukwe. Mimi ni mhasibu na ni meneja wa kampuni ya DUTCHKONA. Nashukuru kwa ujio wenu. Ujio wenu umeweza kufungua mambo mengi sana, na kwa yale ambayo mmetuasa siku ya leo tutaenda kuyafanyia kazi mapema iwezekanavyo. Lakini la pili ni kuombe kabla ya kumaliza ziara hii, mheshimiwa, ungeweza kutembelea pale ambapo tunajenga kwa sasa hivi, sio mbali kutoka hapa, ili kama kuna ushauri wowote unaweza ukatupa mapema hii tuweze kurekebisha mapema.
Ndio. Ah, sawa sawa, hamna shida, hamna shida, hamna shida. Tutapita. Bahati nzuri mji wetu sio mkubwa, tutapita kwa sababu tumeamua leo kuja kwako, ngoja tupite, hamna shida.
Ndio. Nashukuru sana, asante sana. Naitwa Norbert.
Robert nani?
Naitwa Norbert John Simfukwe.
Ni nani?
Mimi ni mhasibu na ni meneja wa kampuni ya DUTCHKONA.
Ni kwa namna gani mmekuwa mkizalisha vinywaji hapa?
Uzalishaji wetu kwa kiasi kikubwa unategemea material moja inaitwa ethanol spirit. Kwa ethanol ndio inabadilishwa kwa kuchanganywa na maji kushusha ile alcohol ili iweze kufaa kwa mtumiaji.
Mmejipangaje kama kiwanda?
Kwa sasa tunaendelea na upanuzi wa kiwanda chetu. Tumepata eneo jipya kwa sasa, tunajenga kiwanda kingine ili tuweze kutoa ajira nyingi zaidi na tuweze kufanya uzalishaji mkubwa zaidi ya huu uliopo kwa sasa.
Unawashawishi vipi watu kutumia vinywaji mnavyovitengeneza?
Kwa sasa tuna maafisa masoko. Maafisa masoko wazuri sana ambao tunawafanyia training za mara kwa mara namna ya kufanya biashara ya vinywaji. Ushindani ni mkubwa, lakini tunajitahidi siku kwa siku kuwaelimisha namna ya kuweza kufanya biashara.